La kwanza ni muhimu waandishi wa habari mkaelewa, ndani ya bunge kuna kura za aina tatu. Kuna kura ya ndio, kuna kura ya hapana, na mtu anaweza akaamua ka abstain, hayuko kwenye ndio wala hayuko kwenye hapana. Kwa lazima kwanza muelewe kwamba kupiga kura ya ndio ama ya hapana ama kuabstain ni haki ya msingi ya mbunge kutokana na hoja iliyoletwa mbele yake, kama anaafikiana nayo, haafikiani nayo, ama hayuko kote kote. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba mtu akikataa amefanya kosa hilo la kwanza. Lakini la pili, ni muhimu vile vile mkaelewa kwamba serikali inapoleta bajeti yake inayotokana na vipaumbele vipana vya taifa, kuna mambo ambayo wao kwa mtazamo wao wanadhani ni vipaumbele, lakini kuna mambo ambayo kambi rasmi ya upinzani kama chombo ambacho kinatakiwa kitoe mtazamo mbadala wanadhani sio kipaumbele. Sasa katika bunge kuna kujadiliana hoja, inaletwa bajeti ya wizara, tuna debate, tunatoa alternative. Jamani, tunadhani ili nchi yetu iweze kwenda mbele, badala ya kufikiria kipaumbele cha kwanza ni ujenzi wa barabara kwa mfano, sisi tunafikiria kipaumbele cha kwanza ni elimu, kwa sababu elimu ni cross cutting. Ukiweza kuwekeza vizuri hapa, hivi vitu vingine vyote automatically vitajiset vizuri. Sasa kwa nini tulipiga hapana na tutaendelea kupiga hapana kama utaratibu huu ukiendelea? Sisi kwenye bajeti yetu mbadala tuseme hivi, sisi tunaamini kwamba mosi, haiwezekani ukaja na utekelezaji wa bajeti ambao tumetekeleza kwa asilimia 34 bajeti ya maendeleo iliyopita, kwa mantiki ya kwamba 2016 2017 bajeti ikiwa trilioni 29, ukienda kwenye miradi ya maendeleo performance ya serikali ya Magufuli ilikuwa ni kuanzia asilimia 0 mpaka asilimia 34. Kuna wizara nyingine hazijapata mpaka shilingi. Kuna wizara nyeti kama ya kilimo ilipata asilimia 3.3. Wizara ambayo inahudumia asilimia 75 ya Watanzania. Sasa tunauliza, hivi tunaleta bajeti ya makaratasi ama tunaleta bajeti ambayo tuna uhakika Watanzania wakishaisoma inakwenda kutekelezeka? Na tunashukuru maelezo ambayo tuliyatoa juzi, IMF wametoa ripoti yao, wamesema hii bajeti ya Tanzania ni ya hovyo na haitekelezeki. Ndio hayo ambayo mwenyekiti wetu alikuwa anasema hapa, jamani, tufanye vitu ambavyo kwenye jumuiya ya kimataifa tutaonekana ni watu ambao tuna akili timamu. Lakini lingine, vipaumbele. Haiwezekani unakuja kwenye bajeti nzima wizara ambayo inaongoza kupata fedha nyingi ni wizara ambayo shughuli zake za kiuchumi hazigusi wananchi wengi. Tukasema no, sisi kipaumbele chetu bajeti ya elimu tutaweka 25%, bajeti ya kilimo tutaweka 10%, ya bajeti ya maendeleo, sio ya bajeti yote, ya bajeti ya maendeleo, viwanda 10%. Tukiamini tukiwekeza vizuri kwenye elimu, tukiwekeza vizuri kwenye kilimo, tukiwekeza vizuri kwenye viwanda, kwa sababu hakuna viwanda bila kilimo. Sasa leo serikali ya Magufuli inaamini kuna viwanda bila kilimo. Sasa hivyo ni vitu ambavyo havipo. Kwa ufupi niseme hivi, yes tulikataa na yes tutaendelea kukataa mpaka pale ambapo kutakuwa na mipango thabiti yenye dhamira ya kuenda kututoa hapa kuliko kwenda mbele. Tulipelekwa tuisimamie serikali, lakini vile vile tutoe mawazo mbadala. Kwa ufupi, hayo ndio maelezo yangu, na kama kutakuwa kuna ufafanuzi wa ziada, lakini naamini nimetoa ufafanuzi kwa ambaye anataka kuelewa ataelewa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, Kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.